Karibu.
Hey, baba.
Ah.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu.
Asante.
Salamu alaikum baba.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Asante, asante. Habari yako baba?
Masai karibu.
Asante.
Baba shikamoo.
Baba.
Msikiti habari yako?
Mbona naita msikiti?
Huyu ni Masai. Kwa hiyo yeye kila mtu aliovaa kanzu anamtaga msikiti kwa mzoee tu.
Salamu.
Kanjibai, huyu ndo baba yangu.
Ah. Baba. Baba. Bana iko pamoja sana na mimi bana.
Sawa sawa.
Pana shida. Mimi iko na Sikitu pamoja na we babake.
Sawa sawa.
Baba, huyu ni kakaangu Kanjibai, ndo mchumba wangu, ndo naishi naye. Kwa hiyo nikaona leo sio mbaya nimlete hapa kama nilivyokuambia, ili tunafanyaje?
Sawa mwanangu Sikitu, taarifa zako zimefika. Mbaya zaidi kwamba mamako hayupo sasa hivi, yuko shamba.
Kaenda shamba.
Yuko shamba. Lakini taarifa za ujio wako yeye anazo. Na kuna maagizo akanipa, kama endapo mtafika basi haina shida, nitekeleze yale ambayo ameniagiza. Ehe. Kwa hiyo mmekuja rasmi, si ndio?
Sawa, iko rasmi baba. Yaani hapa iko full ziki. Kama taoa sasa hivi itakuwa safi kabisa, rahisisha mambo.
Basi haina shida. Haina shida.
Hapana shida.
Kama mmekuja safi na mimi nishajitayarisha kabisa, najua leo mtakuja.
Sawa baba. Hiyo kofia ya tumba.
Subiri. Masai.
Ndio.
Wewe ndio mlinzi wake huyu.
Hii linzi yangu hii, linzi yangu
Ndio.
Ehe.
hii.
Hii bosi yangu.
Bosi.
Itoke nje.
Naomba mnisikilize. Kama nilivyokuambia ni mama yake huko kijijini huko.
Ndio baba.
Ehe, mama yake huyu yuko kijijini. Sasa kutokana na mila na desturi za sisi wa Afrika, tuna mila zetu.
Afrika. Swahili.
Ehe, Swahili. Hasa mtoto wa kwanza huyo anapoolewa kuna taratibu zake zinatakiwa zifanyike.
Si kitu toto ya kwanza hii.
Katika mtoto wa kwanza huyo.
Sawa sawa.
Sasa maagizo kutoka kwa mama yake na mila desturi kwetu sisi, mtoto wa kwanza, jambo la kwanza inatakiwa apatiwe mbuzi watano.
Hiyo mbuzi tano ile me.
Mbuzi tano. Ehe.
Nani nataka sasa?
Ehe, mbuzi tano, watatu iwe midume.
Hiyo ya kuchinja.
Ya kuchinja.
Hii mbuzi.
Na kuna
Mbuzi watano. Hii mbuzi watano. Watatu wawe midume, wawili wawe wanawake kwa ajili ya kuzaliana, wazaliane, kwa sababu wanapozaa kule na huyu anapata nafasi huku anazaa, anapata watoto.
Sasa hiyo mbuzi nataka nani mbuzi?
Mila desturi hiyo, mila desturi, mbuzi anachukua mama.
Mbuzi.
Mbuzi, ehe, mbuzi
sina nachinja hapa.
sio kuchinja, anaenda kule kwa ajili ya kufuga.
Masai tulia bwana.
Wao mbuzi watano, wawili kwa ajili ya kuzaliana majike hayo. Wanaume watatu. Kwa hiyo wale watakapozaa na huku huku anafanyaje? Anapata watoto.
Mbuzi tano.
Mbuzi tano.
Mama hiyo nataka.
Mama hiyo.
Mama, kwa nini sitake mbuzi moja?
Ehe, hiyo mila desturi, mtoto wa kwanza huyu.
Mbuzi moja sitosha mama.
Huyu mtoto wa kwanza.
Sawa.
Vile vile bibi. Huko bibi yake, bibi.
Bibi yake si kitu.
Ehe, bibi yake kunatakiwa ng'ombe hizo ng'ombe tatu.
Sasa tatu.
Hiyo natoa kwa ajili ya kuchukua sikitu.
Kwa ajili ya Sikitu. Ile ng'ombe tatu kwa ajili ya mila na desturi. Ng'ombe apatikane ng'ombe tatu.
Sasa bibi na
Moja kuchinja kula nyama ambayo analiwa nyama siku ya harusi.
Kama leo.
Siku ya harusi ile, siku ambayo ya sherehe ya harusi analiwa ng'ombe moja. Alafu ng'ombe moja analiwa nyama.
Ng'ombe moja. Bibi hiyo bibi.
Hiyo bibi atachinjwa kwa ajili ya kula siku ya sherehe.
Sasa
Alafu ng'ombe mbili, tulia basi nani sasa?
hapana shida baba, hapana shida. Endelea baba.
Wewe usitaka usikie.
Mimi nataka chukua Sikitu.
Sasa unisikilize. Ng'ombe mbili jike na dume kwa ajili ya kuzaliana. Ili wanapozaa na huyu atazaa. Kama wale wasipozaliana huyu hawezi kuzaa.
Ili napenda sana zaa. Sasa toto mingi ya nini?
Unaelewa?
Mbuzi na zaa si kitu na zaa. Ng'ombe na zaa si kitu na zaa.
Ndio mila. Wao usipopata hivyo huyo hazai.
Takuwa na rundo ya toto sasa.
Huyu kama usipopata kule huyu hazai.
Swahili napenda toto mingi sana. Sasa mbuzi na zaa si kitu na zaa. Ng'ombe na zaa si kitu na takuwa na toto mingi bana.
Ukoo lazima uongezeke, ukoo lazima uongezeke. Kuongezeka ukoo lazima mtu huyu azae. Hiyo moja. Vile vile bibi na babu. Bibi anataka blanketi kwa ajili ya kujifunika.
Hii bibi nani? Mbona nataka vitu vingi sana bibi?
Bibi yake na huyu, bibi yake na huyu ndio kila kitu, bibi ndio kila kitu.
Kwani ngoja samani baba, pana ingilia hiyo nini hiyo mila Swahili pana ingilia. Ila uliza sio jinga.
Haya.
Hivi bibi na ndugu gani na sikitu? Bibi sinazaa wewe si ndio toto yake.
Sasa unafikiri bila wewe sikiza. Ngoja. Wewe ina maana huyu pasipokuwa na bibi yake ungemuona wewe huyu?
Bibi yake.
Kwanza ngoja, unataka mke utaki mke?
Amke nataka mke baba.
Basi tulia sasa. Kama unataka mke tulia.
Sawa sawa baba, sawa.
Sawa? Bibi anataka blanketi. Sawa?
Blanketi.
Babu ataka koti, suti. Suti. Siku akipendeza babu anataka suti.
Kwani babu iko wapi?
Babu kwa kijijini kule anataka naye suti.
Sasa kijijini suti ya nini? Mbona nakuwa na makuu sana hizi bana hii? Kama naoa yeye.
Hizi ni hizo taratibu. Siku ya sherehe naye anatakiwa apendeze, apige suti siku ya sherehe.
Sasa babu unapendeza nini? Babu sikwisha zeeka, babu kushnei.
Si babu yake huyu. Bado hajazeeka. Na vile vile nyumba anaokaa kule bibi ile na babu, nyumba mbovu, inataka irekebishwe kidogo, ipatikane hata vyumba hivi viwili. Hata siku ya shughuli kenda pale, watu mkifika pale mnapendeza, vyumba viwili hata kidogo kidogo vijengwe safi, ionekane vya safi.
Hivi bosi.
Nini?
Lakini sasa hivi unakaa nyumba, mnaelewa vizuri.
Nasikiliza.
Mimi sikia baba, sikia wote, sikia wewe. Hii mbona nakuwa gumu sana Masai.
Aina sio gumu. Sio gumu. Mzee kama hii inakuwa na
Masai hii nataka jumba, nataka ng'ombe, nataka mbuzi, nataka yani hivi, nataka suti nini?
Sasa nisikize mimi, wewe mke unataka utaki.
Amke nataka baba, ila kwazo mingi, kwazo mingi sana.
Sasa nisikize bado, sikiliza. Sio mingi, hiyo ndogo sana bwana. Sasa nakuja tayari, ukishamaliza hapo tunakuja sasa nini? Baba. Hizo vitu baba nataka pesa sasa.
Baba wewe.
Mimi hapa.
Wewe taelewana hapa.
Mimi kuna kiatu nataka 100,000.
Wewe pana pingamizi tu. Kiatu 100,000.
Kiatu. Kiatu 100,000. Nipate kiatu 100,000, alafu na suti yake, suti. Nivae na mimi nipendeze. Suti na kiatu cha 100,000.
Masai, ngoja baba, Masai wewe si natengeneza ile kiatu hii nini kanyagio hii.
kiatu natengeneza.
Wewe natengeneza shilingi
Na
Umenielewa? Sikiliza sasa.
ngapi natengeneza?
ile natengeneza kwa shilingi 10,000.
Oya.
Baba, kiatu takupa Masai.
Nasemaje natakiwa sikiliza, nisikilize mimi hapa, inatakiwa 100,000 na suti ya kuvaa mimi.
Hii Masai natengeneza. Baba, hii natengeneza 10,000 baba bana.
Laki nasemaje kiatu natakiwa 100,000.
Bora msikiti.
Unasikia hapa?
Kiatu mimi natengeneza hakuna sita.
Hii natengeneza ile kata mbuga, kata
Natengeneza kiatu.
Na kiatu 100,000.
original kabisa ile.
Sikia.
Tavalia
Au nyinyi mnataka mke amtaki?
baba mkitaka
Sasa kama unataka mnisikilize mimi. Ninatakiwa hapa ije 100,000 na suti. Sawa, kama nataka 100,000 na suti. Mimi ya kwangu mimi.
suti ya nani?
Wewe unataka siku ya sherehe mimi nisipendeze?
Na wewe na kwenda oa na wewe.
Mimi si ndo mzaa chema, nisipendeze? Bado mama anataka mkaja 100,000. Sawa? Hapo akishapata pale apate dela.
Baba.
Apate dela yenye kupendeza inayotoka Dubai. Inayotoka wapi? Dubai. Mama apendeze. Apate dela inayotoka Dubai na 100,000.
Hiyo mama kuishafika Dubai mama.
Bosi, nasikiliza. Sisi kama hii mzee inakuwa kama vile natoa kitu kwa mali kwa mtoto yake, huwa natoa hata ng'ombe 30.
Ng'ombe
Ng'ombe
Mwambie Masai.
30 Masai.
30 natoa.
Sawa.
Mimi
Hii mbona
Sasa
ni shamba.
kidogo tu, hiyo kidogo tu.
baba, kila mtu na programu yake ya maisha.
Nasikiliza. Sikiliza. Kiatu mimi na
Masai natoa ng'ombe 30 na shindwa nunua nguo.
bosi.
Unampenda Sikitu umpendi?
Sijui si kitu. Mwambie baba bana kama taka nani.
Wewe unampenda Sikitu umpendi?
Mimi penda si kitu ila kwazo kubwa baba.
Kama unapenda Sikitu lazima uje ufuate masharti yangu mimi. Tena hiyo bado sijakupiga faini kwa sababu ulikuwa ukiishi na mtoto wangu pasipokuwa na ridhaa yangu mimi.
Sawa. Sawa baba.
Ulimtorosha. Au nikupiga na faini?
Faini hii ya kwenda polisi au faini gani baba?
Utajua mwenyewe kama kuna kukaa na mtoto wangu pasipokuwa na idhini yangu mimi.
Hapana pelekana polisi baba.
Sasa umesikia? Hapo tumemaliza. Baba anatakiwa suti na kiatu cha 100,000. Mama anatakiwa 100,000 mkaja apatiwe na dera kutoka Dubai.
Kaja nini?
Mara chache tu laki
Kaja nini Masai?
Unaelewa?
kaja.
Kaja.
Si ndio imekuja hapa?
Hiyo.
Sisi hapa nakuja hapa.
Tusikilizane sasa.
Eti baba samani kaja nini kaja?
Kaja, wewe huwezi kujua hii mila desturi ya kwetu sisi wa Afrika inaitwa mkaja kwa ajili ya mama. 100,000 natakiwa. Alafu apatikane dera kutoka Arabuni huko.
Sikiliza. Bora hiyo na nyepesi.
100,000 ya mzee, 100,000 ya na ng'ombe ile, ng'ombe tatu.
We Masai muelewa
Ng'ombe tatu.
Ng'ombe tatu, mbuzi watano, mbuzi tano.
Ng'ombe tatu, mbuzi tano, alafu mbuzi
Mbona bado ndogo sana hiyo?
Sasa chacha hiyo mzee,
kizaa si kitu nazaa.
Hiyo chache.
bosi, natoa ng'ombe 30 nachukua mke.
Masai wewe unajua.
Mzee, endelea soma bilio.
Wewe Mwafrika anajua.
Soma bilio mzee.
Umeelewa? Alafu baada hapo sasa kuna chechekea nini hapa unasikia? Kuna kitu umemwona wapi?
Hiyo ona wapi nani sasa?
Wewe huyu umemwona wapi 100,000?
Si kitu naona kule gengeni mimi.
100,000. Kama umeona gengeni 100,000. Umemwona wapi 100,000?
Nampa muuza genge, nampa nani?
Inakuja hapa kwa mimi, kwangu mimi.
Si kitu naona kule, sio hapa bana baba.
Kama umeona kule 100,000, umemwona hapa 100,000. Kwa nini umempenda 100,000?
Kwa nini napenda nani sasa?
Wewe kwa nini umempenda huyo?
Pia nalipia 100,000.
Unalipia 100,000. Kwa nini umempenda unalipia 100,000?
Masai, taweza Masai?
Umeelewa?
Na laki ngapi? Mzee, jumlisha na budget inakuja shilingi ngapi?
Haina shida. Hapa 100,000, 100,000, 100,000, 400,000 hapa. Bado mbuzi watano, ng'ombe watatu.
400,000.
Sawa?
Budget inaisha hapo.
Bado mahari yake, mahari yake.
Nachukua sikitu.
Mahali shingapi tena baba?
Mahari milioni 2. Kidogo tu, nataka hela kidogo tu, milioni 2.
Masai, taweza hii Masai?
Mahari yake kidogo tu.
Naweza kwani kwani ng'ombe.
Sasa baba, sikia bana, mimi naongea shortcut.
Sikiliza. Bosi. Bosi.
Sikia Masai, wewe naona kila kitu nasema naweza. Baba, kitu moja mimi naongea shortcut baba.
Ya kwenda wapi?
Mimi hiyo nini?
Shoti kati ya kwenda wapi?
Shortcut yani pana ongea ile bla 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 kama Swahili pana mimi hiyo. Mimi piga neno fupi naeleweka. Sikia Masai, naona hiyo kila nayo taja naweza. Kila nayo taja naweza.
Anajua ndio maana anasema anaweza.
Sasa mimi naondoka si kitu taolewa na Masai.
Bosi. Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Pana wewe sinaweza.
Sikiliza.
Baba, mwanao taolewa na Masai sasa.
Hapana. Hapana acha Masai.
Hapa pana.
Hapana acha Masai.
Kanjibai.
Wewe baba nataka toa umaskini wako kwangu mimi.
Kanjibai. Kanjibai.
Sikiliza.
Baba.
Si kitu. Wewe Masai kapo oa wewe
Baba.
Hapana.
bana.
Sasa tajaje jo.
Hapana. Mimi baba nashindwa hiyo sharti yake gumu bana.
Sasa jo nachukua.
Kanjibai. Kanjibai. Sikia, sikia.
Sikia si kitu. Sikia Masai naweza hii.
Sikiliza.
Masai.
Bosi, bosi, bosi.
Natoa ng'ombe 30.
Bosi, bosi.
Hiyo tano tano itakuwa ndogo.
Bosi.
Tatoa 30 hii Masai.
Sikiliza, sikiliza bosi. Ile mzee ni baba yake na hii
Oa Masai, oa si kitu mimi bana,
sasa anajaja sikitu.
Kanjibai.
mimi natuma pesa toka Dubai bana, sio tuma mke bana.
Sasa pale bosi mimi nakaa getini pale.
Kanjibai.
Baba.
Ila nakuja hata check.
Kanjibai. Twende pale na kuongea na baba akupunguzie. Twende tuongee na baba akupunguzie.
Sikiliza.
Twende rudisha kwa baba.
Nakuwa na msuga namna hiyo.
Baba, Masai kaa hapa.
Pale.
Kaa pale Masai bana.
Bosi. Sasa jambasi kija huko kuchukua simu hiyo.
Masai kaa pale bana, mimi kaa huku bana.
Yo, sogea ndani.
Baba. Baba. Hiyo bili somea Masai, mimi pana tena, mimi taki bana.
Sasa napotea. Sasa napotea.
Bana Masai, bana shika mimi bana.
Cho bara
Oh, we Masai, oh we bana. Nini hiyo baba nakaa hapo tajiri